Tumekuwa na mada yetu ambayo inatoka katika kitabu cha Kumbukumbu 6 mstari wa 5, ya kwamba tumpende Mungu wetu kwa roho zetu zote, kwa moyo wetu wote, na pia kwa nguvu zetu zote. Love the Lord your God with all your heart, your soul and your strength. And when I talk about you, hata mimi ninajiambia niko hapo. Na kwa wakati huu tunataka kunenewa na Mungu kutoka maandiko ambayo tumesomewa katika kitabu cha Nehemia. Na kichwa cha ujumbe wetu ni kujitolea, commitment, kujitolea. Kupenda mtu sio rahisi, na pia kupendwa sio rahisi. Wewe kupendana sio rahisi, na sio rahisi kwetu pia kuweza kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na pia kwa nguvu zako zote. Kupenda sio rahisi, na zaidi ya mno kupenda kwa moyo wako wote, kupenda kwa kila kitu ambacho unacho chote. Enda Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na hinya waku wothe. Ti ũhũthũ kwenda na njĩra ĩyo ya wothe. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba bila kubakia chochote. Na katika maandiko ambayo tumesomewa, tumesikia juu ya mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Nehemia. Tunamjua kwa sababu yeye ndiye alienda kujenga kuta za Yerusalemu. Na neno la Mungu linasema ya kwamba alijitolea, na kwa kujitolea kwake kulikuwa na watu ambao hawakufurahishwa na kazi ambayo alikuwa anafanya. Kwa hivyo walikuwa wanatuma barua ambazo tumesoma, barua ama nyaraka za kuweza kumuogofya. Lakini Nehemia mtumishi wa Mungu aliweza kujenga kuta kwa siku 52 na kazi ikamalizika. Na neno la Mungu linasema katika verse ya 16, mstari wa 16, that when all our enemies heard about this, waliposikia adui zetu ya kwamba tumeweza kujenga, hata na wao wakawa na kuogopa na wakawa wamekosa nguvu. Na neno la Mungu linasema that Nehemiah realized, waliweza kujua ya kwamba alimaliza kazi hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa msaada, na Biblia ya Kiingereza inasema that they realized that this work had been done with the help of our God. Kwa nini? Kwa sababu Nehemia alipojitolea kwenda kujenga ukuta ama kujenga kuta za Yerusalemu, yeye alijitoa na wakajitoa kwa kuomba, wakajitoa kwa kufunga. Aliacha kazi yake ili awende akajenge kuta, kujitolea muhanga, kwa sababu angeendelea na kazi zake. Na nilikuwa nasema katika ibada ya Kiingereza, ukisoma katika chapter 5 from verse 14, tunaona vile ambavyo aliweza kujitolea hata ingawa alikuwa anapewa msaada, yeye hakuchukua ule msaada na hakuachilia watu wafanye kazi peke yao, lakini Nehemia alifanya kazi pamoja na watu wengine. He was committed and he was hands on. Alifanya kazi pamoja na watu ili waweze kumaliza ukuta wa Yerusalemu. Katika somo letu la pili tumesomewa juu Ya huyu kijana ambaye alikuwa tajiri na akauliza, je, naweza fanya nini ili niurithi ufalme, ili niurithi ufalme wa Mungu? What should I do? What can I do in order to inherit the kingdom of God? Na Yesu akampatia yale the commandments. Zinaitwa aje kwa Kiswahili? Amri. Hata hapa naona wamelemewa, eh? Amri. Na si tuko nazo kwa karatasi. Akasema, akaambiwa, wewe unazijua amri. You know the commandments. You shall not commit adultery. Akasema hiyo mimi nimeweka. You shall not murder. You shall not steal. Si mko nazo hapo kwa karatasi? Akasema hayo yote mimi nimefanya. Sijaua mtu, sijalala na bibi ya mtu ama msichana wa mtu. Akasema mimi sijaiba. Unajua kuna kuiba na kuiba. Sasa ni hiyo imeandikwa kwa karatasi. Usikie, usisikize ile nasema. Kuiba oh, kusamee. Kuiba. Sasa hiyo iko hapo ni kuiba, mwalimu. Kuiba, kuiba. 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 Akasema sijaiba. Najua tuko wengi hapa wale wa mlima, kwa mlima, eh? Kuimba na kuiba. Hii ni kuiba. Sijaiba. Akasema sijazini. Akasema ya kwamba I have not given any false testimony. Kwa hivyo sijasema uongo kuhusu yeyote. Akasema ya kwamba mimi nimemtii baba yangu na mama yangu. Haya yote, hizo amri mimi nimeziweka. Mungu akamwambia basi nenda ukauze vitu vyako vyote na uende ukawapatie wale maskini. Aliposikia hivyo, kwa sababu aliambiwa enda ufanye hivyo and then come and follow me, akawa na huzuni moyoni mwake kwa sababu yeye alikuwa tajiri, alikuwa na mali nyingi. Naye Petro, naye Yesu akasema ni rahisi kwa ngamia kuweza kupitia kwenye jicho, the eye of a needle. Tuwekee hiyo maandiko. Unajua hiyo shimo? The eye of a needle, hiyo shimo ya sindano, kuliko tajiri kuingia kurithi ufalme wa Mungu. Ni ũhũthũ mũno ngamĩra kũingĩrĩra karima ga cindano, hiyo shimo, kuliko tajiri kurithi ufalme wa Mungu. Naye Petero akaja kwa Yesu akamwambia, nasi tumeacha kila kitu tukakufuata. Nasi wale ambao tuliacha wake wetu, tukaacha watoto wetu, tukaacha ndugu zetu na dada zetu, tukakufuata, tutapata nini kwa ajili ya ufalme wako? Naye akawaambia, whatever you did, you will receive many times as much in this age and in the age to come, eternal life. Bwana asifiwe. Tunaongea juu ya kujitolea, na siku ya leo tumejitolea kwa sababu tungekuwa tumelala, tungekuwa tunafanya biashara zetu, lakini tumejitolea kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nimesema ya kwamba sio rahisi kupenda, lakini kwa sababu tumependwa naye Mungu wetu, nasi tunampenda, tunaweza kujitolea. Mambo matatu ambayo nitayasema tuweze kwenda nyumbani. Jambo la kwanza, we have seen that Nehemiah sacrificed His all. Aliweza kuacha mambo yake yote ili aweze kulijenga kuta la Yerusalemu. Na hilo kuta waliweza kujenga na kumaliza kwa siku 52, kwa sababu yeye pamoja na watu wa Mungu waliweza kujitolea kwa moyo wao, walijitolea kwa roho zao, walijitolea kwa nguvu zao. Tunaona ya kwamba huyu kijana ambaye alikuwa tajiri aliweza kujitolea na kufuata amri zote za Mungu, lakini hangeweza kujitolea kuuza mali yake yote ili awapatie maskini na aweze kumfuata Yesu Kristo. Changamoto ni hili, na somo la siku ya leo ni hili, ya kwamba tuweze kujitolea. Ili tuweze kujitolea, lazima we let go and let God in order to be able to follow him. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako kujitolea. Mwĩre kwĩruta biũ. Ngwĩneana, ngwĩneana harĩ Jesũ mũhonokia, ngwĩneana. Nehemia arĩ mwandĩke. Ndiroiga tũtige wĩra witũ nĩgetha tũke tũrute wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, lakini nasema siku ya leo lazima tuweze kujitolea ili tukaweza kujenga ufalme wa Mungu. Lazima tuweze kujitolea ili tukaweza kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote, kwa roho zetu zote na kwa nguvu zetu zote, ili naye Mungu akituangalia akaweza kupendezwa nasi, akaweza kuachilia baraka zake. Bwana asifiwe. Huyu kijana hangeweza kujitolea kabisa, hata ingawa alikuwa amezifuata amri. Kuna kitu kidogo ambacho alikuwa amebakisha. Na siku ya leo najua hata nasi tuko na changamoto, maana Elder George ametuambia ya kwamba tukiangalia katika kikapu chetu, na hatujakuja kunena juu ya mali, lakini tunaona mfano wa huyu kijana ambaye hangeweza kuuza mali yake, hangeweza kuuza vitu vyake. Nasi tunaweza kuwa tuko hapa, lakini we might be asking the question, what shall I do to inherit the kingdom of God? Inaweza kuwa ni kazi yako ambayo huwezi kuachilia ukamtumikie Mungu. Inaweza kuwa ni pesa yako ambayo unang'ang'ana kuwa nayo na huwezi kuachilia, huwezi kujitolea kujenga ufalme wa Mungu. What shall I do to inherit the kingdom of God? We must be willing to love God with all our heart, with all our soul and with all our strength. Bwana asifiwe. Nguvu yako ni mali yako, si ndio? Nguvu yako ni mali yako. Na ndio maana mtu alisema ya kwamba ukitaka kujua Mkristo hasa ni yule ambaye anaweza kuachilia kibeti chake. Kama umeshindwa kuachilia kibeti chako, huwezi kusema ya kwamba mimi nampenda Mungu kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote na kwa nguvu zangu zote. Na Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Kwa sababu huyu kijana alisahau ya kwamba yeye ni mali ya Mungu. Mali yake ni ya Mungu. Maskini ni wa Mungu. Mungu atusaidie kufahamu ya kwamba when we live our all and we sacrifice whatever we have, it is more profitable to give. It is more profitable.
Profitable to serve and to give in the kingdom of God, kwa sababu hiyo mali tuko nayo ni temporary blessings. Si mali huwa inaondoka? Ithe mbia itirĩ mathagu, njiguaga nĩ ciũmbũkaga, ũkoragia haiya, ũyũ nĩwe ararĩ gĩtonga na rĩu ndarĩ kĩ, ũyũ arathiaga na ngari na ti gwĩ kũhaica na kũhamba. Alikuwa anapanda, eh? Unajua kuna ile ya kupanda hiyo, na sasa anatembea kwa miguu, kwa sababu when we give, when we leave our all, when we let go and we let God, we do not only get the temporary blessings, but we also get godliness, we get spiritual abundance kwa sababu ya kuweza kujitolea. Bwana asifiwe. Na ndio maana Yesu alimrudishia Petero na akamwambia that no one who has left home or wife or brothers or sisters or parents or children for the sake of the kingdom of God will fail to receive many times as much. Bwana asifiwe. Tell your neighbor, many times. Mwĩra maita maingĩ ma kĩrĩa we ũtigĩte. Haleluya. Maita maingĩ ma kĩrĩa we ũheanĩte, maita maingĩ ma kĩrĩa we wĩrutĩire, gũtirĩ ona ũmwe ũtigĩte ũtakamũkĩra. Bwana asifiwe. Na Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ aheanaga. Na Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ tũmuonaga rĩrĩa twerutĩra tũkenda Ngai na ngoro citũ na meciria maitũ na mĩoyo itũ ona hinya witũ, Ngai ndarĩ thirĩ. Bwana asifiwe. He will give us as much as we have left. Jambo la pili is that we need to give God the first priority. And this is a choice. We have to choose to give God the first priority. Kujitolea. Unajitolea kusema ya kwamba mimi najua niko na kazi mingi, mimi najua niko na shughuli nyingi, mimi najua niko na mahitaji mengi. Na tunaona ya kwamba huyu kijana hakuweza kujitolea. He did not give Jesus Christ the first priority. He did not give the poor whom Jesus was requesting him ya kwamba aende auze yote, apeane mali yake kwa maskini, amfuate Yesu. Nasi tunaweza kuwa tuko hapa siku ya leo, lakini hatujakata kauli ya kwamba tutapatia Mungu kibao mbele, the first priority. When we look at Nehemiah, tukimwangalia Nehemiah, tunaona ya kwamba yeye aliweza kujitolea, akaacha kazi zake, akachukua muda wake, akachukua mwili wake, mikono yake kufanya kazi ili aweze kulijenga ukuta. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ithuĩ no nginya twĩtĩkĩre kwĩruta, andũ a Ngai. Nĩngoretwo ngĩra chairman na athuri aya me haha atĩ nĩngakena rĩrĩa ngona tũtarĩ na rũkũngũ rũrĩa harĩa nja, na no kũhotekeke. Bwana asifiwe. In 52 days Nehemiah pamoja na watu wa Mungu waliweza kujenga ukuta. Atigire wĩra wake arĩ mwandĩke, atigire indo ciake, na ndarĩ kĩndũ ona kĩmwe atarire. Ahoyage Ngai akĩhingaga, akĩnyũrũragio, akĩragwo rũthingo atĩ no rũgũithio. Nĩ ndũ? Nĩ ndũ? Nĩ ũraimagine mbwe ĩkĩgũithia rũthingo? No ndatarire ũcio tarĩ kĩndũ, because he was committed to this cause. Aliweza kujitolea. Andũ a Ngai no twĩrutĩre, andũ a Ngai no twĩheane, andũ a Ngai no tũthaithe Ngai, na nĩgetha mũico-inĩ tũriuga atĩ nĩ tũhotete gwĩka ũũ nĩ tondũ wa gũteithio nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Alisema tumeweza kujenga. Hakuangalia nguvu zake, hakuangalia ujuzi wake, hakuangalia chochote, but he said we have been able to complete, to rebuild this wall with the help of God. Bwana asifiwe. Na kwa uwezo wa Mungu tunaweza kufanya yote. Nĩ tondũ wa gũteithio nĩ Ngai, mũndũ wa Ngai, onayo biacara yaku no ĩrũgame. Nĩ tondũ wa gũteithio nĩ Ngai, Nĩ tũramenya tũtigũthira, no na mĩciĩ itũ nĩ ĩkũrũgama. Nĩ tondũ wa gũteithio nĩ Ngai, ona ciana citũ no ikũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ wa gũteithio nĩ Ngai, mĩciĩ ĩyo, thingo icio ĩmomokete nĩ tondũ wa kwĩrutĩra kwenda Ngai. Ndirenda tume hau na muoyo waku wothe, na ngoro yaku yothe, na hinya waku wothe. Gũtirĩ rũthingo rũtangĩrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Tondũ wa gũteithio nĩ Ngai. That is why in the book of Luke inatukumbusha ya kwamba Jesu akiuga atĩ nĩ ũhũthũ mũno ngamĩra kũingĩrĩra karima ga cindano gũkĩra gĩtonga gũkagaya gũkaingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Jesu akiuga no maũndũ mothe nĩ mahotekekaga nĩ Ngai. Bwana asifiwe. With God all things are possible. Ndio maana ukuta uliweza kumalizika kwa siku 52. Najua ya kwamba kuna mambo ambayo imetulemea na tunaona kama tumekaa siku mingi, tumeomba sana, tumegoja sana, kuta zinaendelea kubomoka kwa sababu ya kujitolea kwako na kujitolea kwangu, na kwa sababu ya msaada utokao kwa Mwenyezi Mungu, na kwa sababu yeye amesema ya kwamba what is impossible with man is possible with God. Tunaenda nje tukiwa na amani na tukiwa na tumaini. Bwana asifiwe. That when we give God the first priority, atashughulikia mambo yetu yote. Mwathani nĩ ekũrũmbũiya. Jesu endaga o mwanake ũyũ mũnini gĩtonga endie indo ciake ciothe ahe athĩni, acoke arũmĩrĩre ũcio mũheani, arũmĩrĩre ũcio mũmbi wa indo ciothe, arũmĩrĩre ũcio wamũhete. Bwana asifiwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa na Mwathani, nĩ tondũ twagĩa na Mwathani tũgĩaga na kĩrĩa gĩothe tũrenda. Haleluya. Rĩrĩa Mwathani atwĩra nũmĩrĩrai, nĩ tũkũmenya gũtirĩ kĩndũ tũkaga, tondũ ona twarwara nĩ arĩtũhonagia, rĩrĩa twanyihanyihĩrwo nĩ arĩtũiyũragĩrĩria, rĩrĩa thũ cioka nĩ arĩtũhotanagĩra. Bwana asifiwe. And that is why Nehemiah, with the help of the Lord, he was able to rebuild the walls of Jerusalem in record time, 52 days. Jambo la tatu na ndilo la mwisho, that we need to be committed, and we do this wholehearted, with wholehearted devotion. Wholehearted devotion. Kujitolea kabisa. Unajua, tukiangalia maandiko ya Luka tunaona ya kwamba huyu kijana alijitolea kumpenda Mungu kwa sababu yeye hakuiba, yeye alimtii baba yake na mama yake. Tunaona ya kwamba yeye aliweza kuweka amri zote, lakini kuna hili jambo moja tu, o ũndũ ũmwe tu angĩacukĩirwo, atĩ nĩ aregire kwendia indo ciake ciothe acoke arũmĩrĩre Mwathani. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tunaweza kuwa tuko hapa na tumempenda Mungu kwa moyo wetu, kwa roho zetu, kwa sababu ndio maana tuko hapa siku ya leo. Lakini inaweza kuwa kuna mahali ambapo tumebakia. Na hii tũngĩũria, what shall I do? What shall I do? And as we leave this church this morning, let us know that we cannot claim to love God if we cannot love wale ambao tunawaona, wale ambao ni jirani zetu. Ũyũ nĩ aregire kwenda athĩni, tondũ korwo nĩ amendire, ona nĩ angĩakiugire reke ndige kwendia ciothe heane imwe. No rĩrĩa erirwo ũguo, aiguire kĩeha, amenya ũtonga wake. Mwathani arotũteithia nĩgetha tũtikanae kwĩriraga atĩ ndeĩraga nĩ tũnini, rĩu nĩtuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ. Nĩ tondũ kũngĩkorwo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ nĩ ũhũthũ ngamĩra kũingĩrĩra karima ga cindano Gũkĩra gĩtonga. Na nĩ ngugaga rũcinĩ ithuĩ tũrĩ itonga. Si sisi ni matajiri? Si sisi ni tajiri? Wewe ni tajiri kwa sababu uko hai. Wale ambao wamelazwa kule, wamewekwa kule, wale hawana tumaini, lakini sisi tunalo tumaini. Ithuĩ twĩ itonga tondũ twĩ itonga cia muoyo. Haleluya. Twĩ itonga cia muoyo ona tũngĩaga ũndũ ũngĩ, Mwathani nĩ atũheire muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ itonga tondũ nĩ tũrahihia na maniũrũ maitũ na tũtiĩkĩrĩtwo macini-inĩ. Mwathani arotũteithia nĩ tondũ tũtingĩhota kwenda Ngai tũtekwenda andũ arĩa angĩ othe. Nĩgetha wĩũthuthurie mũtũrĩre waku, wĩyũrie kana biũ nĩ ũrutĩte ngoro yaku yothe, muoyo waku wothe, hinya waku wothe na meciria maku mothe kwenda Ngai, nĩ tondũ kwenda Ngai nĩ kwenda nginya andũ arĩa angĩ. Haleluya. Nĩgetha rĩrĩa Mwathani agacoka tũtikanoigage ndeĩraga nĩ tũnini, rĩu nĩtuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ. O mũndũ eyũrie mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩinũka, ta ũrĩa mũndũ ũyũ oririe atĩ nĩ atĩa ingĩka nĩgetha ngagaya ũthamaki wa igũrũ. Ithuothe tũkĩinũka tũthiĩ tũkĩyũragia nĩ atĩa ingĩka, na tondũ nĩ twĩkĩte harĩa tũtigĩtie, twĩre Mwathani atũteithie nĩgetha rĩrĩa agacoka we na niĩ tũtikanerwo nĩ twendire Ngai no ningĩ tũtiamwendete tondũ tũtiendire andũ arĩa angĩ. Haleluya. Bwana asifiwe. The good news is this: kũngĩkorwo rũthingo nĩ rwakĩkire matukũ 52 nĩ tondũ wa kwĩrutĩra, maũndũ mothe nĩ mahotekekaga kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Maũndũ mothe nĩ mahotekekaga kũrĩ arĩa mendete Ngai. Maũndũ mothe nĩ mahotekekaga nĩ tondũ ũcio ũhotaga maũndũ e thĩinĩ witũ na ithuĩ twĩ thĩinĩ wake. Hallelujah. And we will say by the end of the day, with the help of the Lord, my family is standing. With the help of the Lord, our children have been restored back. With the help of the Lord, our children have been able to do their exams and they have excelled. Hallelujah. With the help of the Lord, kanisa limeweza kusimama. With the help of the Lord, because with whatever is impossible with man is possible with God. Tumeondoa mchanga nje na tumeweka kablo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Si inawezekana?